The Nehemiah Generation, my message today.
Ujumbe wa leo ni kizazi cha Nehemia.
The Nehemiah Generation.
Kizazi cha Nehemia.
That is my message today, the one I felt God impressing in my spirit.
Huo ndio ujumbe ambao nilihisi Bwana akiweka katika nafsi yangu.
And I believe that we're going to be blessed by the end of this sermon.
Na ninaamini kwamba Mungu atatubariki kufikia mwisho wa ibada hii.
Because there are quite a lot of character we can
Kwa sababu kunazo tabia tofauti ambazo tunaweza tukajifunza kutoka kwa Nehemia.
and they are worth Noah.
Kuna kitu unaweza jifunza kutokana na Nuhu.
There's something you can pick from Moses.
Kuna kitu unaweza jifunza kutokana na Musa.
There's something you can pick from Isaac.
Kuna kitu unaweza jifunza kutokana na Isaka.
There's something you can pick from Jacob.
Kuna kitu unaweza jifunza kutokana na Yakobo.
There's also something you can pick from Esau.
Kuna kitu unaweza jifunza pia hata na Esau.
Many times you just pick Esau like, I always pick something from Esau, by the way.
Mara mingi huwa najifunza jambo kutoka kwa Esau.
Because the father told him,
Kwa sababu babake alimwambia,
when you get tired,
wakati utakapochoka
you break the yoke on your neck.
utavunja nira ambayo iko kwenye mabega yako.
When he asked for the blessings,
Wakati aliitisha baraka, hiyo ndio ilikuwa jambo ambalo limewekwa mbele yako.
that was the condition. When you break the yoke, you shall receive the blessings.
Utakapovunja nira utapata baraka.
He had the yoke, he had a yoke of anger.
Alikuwa na ile nira ya hasira.
All those things that were negative in him were yokes.
Hii mambo ambayo imeunganishwa na yeye ilikuwa ni nira, na alivunja,
And he broke them because even when Jacob came back,
kwa sababu hata wakati Yakobo alirudi,
he said, I am very rich.
alisema ya kwamba mimi ni tajiri sana.
I don't need a single thing from you.
Sihitaji cha kitu chochote kutoka kwako.
He was already blessed.
Alikuwa ashabarikiwa.
Number two, he had broken the yoke of anger and unforgiveness.
Ya pili, alikuwa amevunja nira ya hasira na kutosamehe.
The Bible says when he saw his brother,
Biblia inasema kwamba alipoona ndugu yake alikimbilia, akamkumbatia na akalia.
he ran to him. He embraced him and he cried. He is a different man.
Ni mtu tofauti.
So there's something you can copy from Esau.
Kwa hivyo kuna kitu unaweza jifunza kutokana na Esau.
Amen. So I was saying you can pick this wonderful man in the Bible.
Amen. Kwa hivyo unaweza jifunza mambo kutokana na hao watu ambao wako katika Biblia.
And so today I want to pick on Nehemiah
Kwa hivyo leo ningependa tujifunze jambo kuhusu Nehemia
and to look at some of his characters, the characters.
na tuweze kuangalia tabia fulani
And we can become a Nehemiah generation.
na tukaweze kuwa kizazi cha Nehemia.
There is something we can pick from him
Tuna kitu tunaweza jifunza kutoka kwake
and apply in our lives
na tuweze kufanyisha kazi maishani mwetu
and be able to become like he was, or rather be able to do things that he did.
na tuweze kuwa kama yeye au kufanya mambo jinsi alivyofanya.
The Nehemiah generation, number one, they are men that rule on their knees.
Kizazi cha Nehemia, ya kwanza ni watu ambao wanatawala kwa magoti.
Any generation at any one time
Kizazi chochote kwa wakati mmoja ule katika Biblia
in the Bible, there are those people that always got close to God.
kunao wale watu ambao walikaribia Mungu.
They went and they did things
Walienda na kufanya mambo
that really God acknowledged.
ambaye yalifanya Mungu akaweze kutambulika.
And one of the major things,
Lakini jambo moja kuu, jambo moja ambalo ni kuu
one of the main things, is that they ruled on their knees.
ni kwamba walitawala wakiwa kwenye magoti.
They were always having a close relationship with God.
Walikuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu.
Ask me and I'll tell you about Moses.
Niulize niweze kuelezea kuhusu Musa.
He's a man who spent time with God.
Ni mtu ambaye alichukua muda wake akiwa na Mungu.
Ask me, I'll tell you about David.
Niulize, nitakuuliza, nitakwambia kuhusu Daudi.
He's a man who spent time with God.
Ni mtu ambaye alikuwa na wakati na Mungu.
Those people that did exploits,
Wale watu ambao walifanya milipuko
fulfilled the mandate of God.
kuweza kutimiza maagizo ya Mungu ni watu ambao wanakaa na kufanya muda na Mungu.
They are men that spent time with God. They understood the importance of being in God's presence.
Walielewa ni njia ya kuwa katika uwepo wa Mungu.
They understood the importance of beginning with God
Walielewa umuhimu wa kuanza na Mungu
before they can go off to any assignment.
kabla wakae tu wakiwa wamenyamaza.
And that was the secret of all men and women that reigned and made it in the Bible.
Na hiyo ndio ilikuwa siri ambayo watu ambao waliweza kutawala Katika Biblia.
In the book of Nehemiah, chapter number 1, verses number 4,
Katika kitabu cha Nehemia 1 sura ya 4, Biblia inasema,
the Bible says, so it was when I heard these words
hata ikawa niliposikia maneno haya
that I sat down and wept.
nikaketi na kulia.
Maybe we can begin from verses number 1.
Labda tunaweza anzia mstari wa kwanza.
The words of Nehemiah, the son of Hachaliah.
Habari za Nehemia mwana wa Hakalia.
It came to pass in the month of Shilev, or Shilev,
Ikawa katika mwezi wa Kisleu,
and in the 20th year, as I was in Shushan of Citadel.
mwaka wa 20 nilipokuwa hapo Shushani ngomeni.
The Bible says, verse 2, that Hanani, one of my brethren, came with me, with men from Judah, and I asked them concerning the Jews who had escaped, who had survived the captivity, and concerning Jerusalem. Verse number 3 says, and they said to me, the survivors who are left from the captivity in the province are there in great distress and reproach. The walls of Jerusalem is also broken down, and its gates are burnt with fire. So listen here. So the word the Bible says begins with the word. Which is the first word there? So. Kwa hivyo.
Neno linaanza katika sura ya 4 na neno hata ikawa.
And that is demonstrating why he took the action.
Aha, hiyo inaonyesha alifanya nini baada ya hiyo.
So the action and the activity in verse number 4
Aha, kitu ambacho alifanya katika mstari wa 4
is because of what is taking place in verse number 1 to verse number 3.
ni kwa
And particularly verse number 3.
sababu ya kile ambacho kinaendelea katika mstari wa kwanza na hasa mpaka hadi mstari wa 3, lakini haswa mstari wa 3.
Immediately he had the report of Jerusalem.
Alipotusikia habari ya Yerusalemu
It did not please him at all.
haikumfurahisha hata kamwe.
And remember, this man is a cupbearer before the king.
Na unajua kwamba huyu mtu ndiye anafanya kampeni kwa mfalme.
His cup is a cupbearer.
Aha, samahani, yeye ndiye anabeba kikombe kwa mfalme.
A cupbearer, so is doing very well.
Mbebaji kikombe inamaanisha kwamba ni mtu ambaye anaendelea vizuri.
He is very comfortable.
Ni mtu ambaye ametulia.
But despite the comfort,
Aha, lakini kando na kuwa kutulia na starehe, aliposikia hii habari,
when he heard about this report, the Bible says he sat down and wept.
Biblia inasema ya kwamba aliketi chini na akalia.
So the first thing is that he sat down and wept.
Jambo la kwanza ni kukaa chini na kulia.
And now after that, it did not end there.
Na kisha baada ya hiyo hakumalizia tu hapo.
But the Bible says, and mourned for many days.
Aha, na Biblia inasema ya kwamba aliomboleza kwa siku nyingi.
There's a difference between sitting down and weeping.
Aha, kuna tofauti ya kukaa chini na kulia.
This was the immediate response, emotional response.
Aha, hiyo ndio hisia ya ambayo ilijitokeza mara moja.
So immediately he sat down and wept.
Wakati mara tu aliketi chini na kulia.
And I want to ask you a question.
Ningependa kukuuliza swali.
What do you do? What follows after you take the first action of emotional distress?
Aha, ni nini wewe hufanya wakati unapatwa na ile hisia ambayo imekufinyilia?
Because all of us in one time of our lives,
Kwa sababu hata wakati mmoja katika maisha
there are times we are hit by something that affects our emotions.
kuna wakati tunagongwa na jambo ambalo linatufinyilia hisia zetu.
Things happen in our lives and our emotions are affected.
Mambo hutendeka katika maisha yetu na hisia zetu zinafinyilika.
We like it or not, that is how life is.
Tupende tusipende, hivyo ndivyo maisha ilivyo.
But then what do we do after that?
Lakini sisi hufanya nini baada ya hiyo?
The Bible says he mourned for many days.
Biblia inasema ya kwamba aliomboleza siku nyingi.
This phrase that he mourned for many days,
Aha, hili haya matamshi ya kwamba aliomboleza kwa siku nyingi,
it is not that he sat down and felt pity on himself.
sio kwamba aliketi chini akajihurumia.
He went down to pray and fast.
Alienda na kuomba na kufunga.
So that is what is here put as mourning.
Ndio maana imewekwa hapa kama kuomboleza.
So when we talk of mourning, it is talking that he's humbling himself.
Kwa hivyo wakati inanena kuhusu kuomboleza inamaanisha kwamba ni kujinyenyekesha.
And so here the Bible is explaining. You can see that semicolon. It is explaining exactly what is this mourning.
Aha, ukiona hiyo semicolon inaonyesha ni nini hii, inaonyesha ni nini hii Kuhusu kuomboleza.
It is explaining that he was praying and fasting before God of heaven.
Inaeleza ya kwamba alikuwa anaomba na kufunga mbele za Mungu wa mbingu na nchi.
Never let weeping be your end.
Usiwahi achilia kuomboleza kuwa mwisho wako.
After anything has happened in your life,
Baada ya kila kitu kufanyika maishani mwako,
take the next step and have time with God.
chukua muda na uweze kuwa na muda na Mungu.
It is going to heal the first emotional effects.
Itaenda na kuponya yale majeraha ambayo yamefanyika ya kwanza katika hisia zetu.
Feeling sorry for your situation is not enough.
Kujihurumia kwa katika hali yako haitoshi.
Feeling hurt is not enough.
Kuhisi umeumizwa haitoshi.
Feeling for that situation is not enough.
Kuhisi tu kwa kuangalia hiyo hali haitoshi.
But you need to take the second level or the second step.
Lakini unafaa kuchukua hatua ya pili, na ni kuomboleza,
And that is mourning, which means fasting or praying and fasting.
ambayo inamaanisha ya kwamba kuomba na kufunga.
Very specific.
Ya muhimu ambayo inajieleza, inajitokeza kabisa
Before the God of heaven.
mbele za Mungu wa mbingu.
You can weep before people,
Unaweza ukaomboleza mbele ya watu, lakini usiache ishie hapo.
but don't let it end there. He wept before his brethren,
Aliomboleza mbele, aliulia mbele ya ndugu zake,
but after that he went before God.
lakini baada hiyo akaomboleza mbele za Mungu.
After you face whichever situation you may face in life,
Baada ya kukumbana na ile hali yoyote ambayo inaweza kukumbana nayo maishani,
it is never complete until you have time in God's presence.
haitaisha hadi ukuwe na wakati na Mungu.
You need to go in God's presence.
Unafaa kuenda katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Nehemiah generation reign on their knees.
Kizazi cha Nehemia kinatawala kwenye magoti.
They don't rush into action before humbling themselves before God.
Hawaingii tu na kuanza kufanya mambo, lakini wanaenda na kujinyenyekesha mbele za Mungu.
They are God seekers.
Ni watu wa kutafuta Mungu.
They seek God before taking action.
Wanatafuta Mungu kabla ya kuchukua hatua yoyote ile.
No matter the urgency of a matter.
Haijalishi ile jinsi vile unavyoweza kuona jambo lililo la dharura.
Never allow the urgency of a matter stop you or prevent you from visiting God.
Usione jambo lililo jinsi vile lilivyo la haraka liweze kuzuilia usiweze kwenda mbele za Mungu.
I desire to have a church that has and that is a Nehemiah generation.
Natamani kuona kanisa ambalo liko na kiu kama kizazi cha Nehemia,
That will not will go and seek God.
ambalo litaenda na kuenda kutafuta Mungu na kuweza kuchukua hatua bila ya kujali kile ambacho kitatendeka.
They will not take action no matter what happens, no matter how urgent it is,
Haijalishi jinsi ilivyo ya dharura,
before they have had time with their God.
kabla ya kuona wakati na Mungu.
So Nehemiah, he went and he had to spare time with God.
Kwa hiyo Nehemia alienda na akatenga muda pamoja na Mungu.
He did not respond emotionally or react emotionally.
Hakuweza kuitikia ama kufanya jambo kwa sababu ya hisia.
We can feel emotions, but please, it is normal to feel it.
Tunaweza hisi hisia, lakini tafadhali, si mbaya kuihisi.
But then our response has to be controlled by coming out from the presence of God.
Lakini sasa kuitikia kwetu ni jinsi vile utaweza kuielekeza na kuweza kuitikia mbele za Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
So Nehemiah started on his knees.
Kwa hivyo Nehemia alianzia kwenye magoti.
And I would like you to know this one thing.
Na ningependa uweze kujua jambo hili moja.
Whatever begins in prayers moves with authority.
Kile ambacho kinaanzia kwenye magoti kinasonga na mamlaka.
No matter what.
Haijalishi.
So whatever situation you are facing,
Kwa hivyo ile hali yoyote ambayo uko nayo.
if you want to come out with power and authority facing that situation,
Kwa hivyo kama unataka kujitokeza kwa nguvu na mamlaka,
whether people have risen up against you,
kama ni watu ambao wamekuinukia,
whether it is something in your marriage, something in your working place,
ama kama ni kitu katika ndoa yako, kitu katika kazini kwako,
whatever the situation, if you want to have power and authority
jambo lolote lile, kama unataka kuwa na nguvu na mamlaka
over that situation, you have to be A Nehemiah generation person.
juu ya hiyo hali, Unafaa kuwa kizazi, mtu wa kizazi cha Nehemia.
Amen.
Amen.
Somebody who starts on the knees
Mtu ambaye anaanzia kwenye magoti
before executing anything.
kabla ya kutimiza jambo lolote,
Before you go to action,
kabla uende katika hali yoyote ile, haijalishi udharura,
no matter the urgency, going onto your knees.
enenda kwa magoti.
May God give us Nehemiah generation.
Na Mungu atupe kizazi cha Nehemia.
May you become a Nehemiah generation.
Na Mungu akufanye kizazi cha Nehemia.
May you become a Nehemiah generation.
Na ufanyike kizazi cha Nehemia.
If you start with that,
Kama utaanza na hiyo,
you will not regret in life.
hautawahi juta maishani.
Amen.
Amen.
Even when things don't work,
Kama mambo hayaendelei vizuri,
because they may not work the way you want.
kwa sababu huenda isifanyike jinsi vile unavyotaka, lakini unapoanza kwenye magoti,
But when you begin on your knees, whatever results will come,
matokeo yote yale ambayo yatatokea,
you will know you have done what you're supposed to do.
utajua ulifanya ulichopaswa kufanya, na utatosheleka.
And you'll have contentment. Amen.
Amen.
You'll have contentment.
Amen. Na utatosheleka.
You'll feel okay.
Utahisi ukiwa sawa,
Because you did what was expected of you.
kwa sababu ulifanya ulichohitajika kufanya.
Moses went before God many times, but things never sometimes worked his way.
Musa alienda mbele za Mungu mara mingi, lakini mambo hayakuendelea jinsi vile alivyotaka.
The children of Israel continued becoming rebellious.
Wana wa Israeli waliendelea wakiwa watukutu, lakini kwa sababu alienda mbele za Mungu, wakati alirudi alikuwa bado ni mtu mwenye nguvu.
But because he had gone before God, when he came back, he was still a strong man. Let me tell you somebody, no matter what may resist you, as long as you are seeking the face of God, you will have contentment and will be strong to pass over that situation.
Wacha nikwambie mtu, haijalishi kile ambacho kinaweza kuzuia, mradi unatafuta uso wa Mungu, utatosheleka na utaweza kushinda hiyo hali.
Amen. In the name of Jesus.
Amen. Katika jina la Yesu.
Number two, the Nehemiah generation are generational minded.
Ya pili, kizazi cha Nehemia ni kizazi ambacho kiko na hali ya mawazo ya kuendeleza kizazi.
They think about generations.
Wanafikiria kuhusu kizazi.
They don't just think about themselves.
Hawajifikirii tu hao wenyewe,
They think about generations.
wanafikiria kuhusu kuendeleza kizazi.
When the brethren came to him
Wakati wapendwa walikuja kwake,
and they told him about Jerusalem,
wakamwambia kuhusu Yerusalemu imevunja, imebomoka.
it is broken down. It is in waste places or in waste situations. The walls are in waste situation.
Ukuta zimevunjwa.
He asked, how are people doing?
Alisema watu aliona watu wanafanya nini, na mara moja tu akaamua kuchukua hatua.
And immediately, he decided to take action. For the sake of time, I may not read,
Kwa sababu ya wakati huenda nisisome,
but the whole of chapter number 1,
lakini ile kifungu cha sura ya kwanza,
from verses number 5,
kuanzia mstari wa 5,
he goes into fasting and repenting on behalf of the generation.
alienda kwa kufunga na kuweza kutubu kwa sababu ya kizazi.
And he said, oh God, we have sinned against you.
Akasema, E Bwana, tumekukosea.
We are a generation that has sinned against you.
Sisi ni kizazi ambacho tumekutendea dhambi,
We have gone against your ways.
tumeenda kinyume na mapenzi yako, tusamehe.
Forgive us. Our forefathers, they sinned against you.
Mababu zetu walitenda dhambi kinyume yao,
You sold us into Babylon,
walituuza kule Babiloni katika utumwa.
into captivity. We repent this day.
Tunatubu siku ya leo, tusamehe.
Forgive us. He is generational minded.
Ako na mawazo ya kizazi.
He could have stayed comfortable into the king's palace and continue enjoying.
Angeketi tu na kutulia na kustarehe katika ikulu ya mfalme, angeendelea tu kustarehe na kufurahikia, lakini kwa sababu alikuwa na kizazi na
But because he was generational minded, the burden of generations
ile mzigo wa kizazi
could not make him comfortable
haikumfanya astarehe katika ikulu.
in the palace. I desire to have a people here
Natamani kuona watu hapa ambao hawatahisi tu kustulia
who will not feel comfortable when their generation is not doing well.
wakati kizazi chako hakiendelei vizuri. Amen.
I'm desiring
Natamani watu, ukiangalia jamii yako,
people, when you look at your family, what your family is going through, what your people are going through, no matter what you have, Whether you are driving a good car, you have a good house, you are doing well, and your brothers are suffering in alcoholism,
kile jamii yako inapitia, kile watu wako wanapitia, Haijalishi uko na nini, kama unaendesha gari nzuri, uko na nyumba nzuri, unaendelea vizuri, na ndugu zako wanateseka katika hali ya ulevi,
your sisters are suffering, they are taken captive by the enemy.
dada zako wanateseka, wamechukua kama mateka, wakiwa katika kwa adui.
I want to decree, I refuse you to be comfortable.
Nataka kutangaza, nakataa hiyo kutulia.
We cannot be comfortable.
Hatuwezi tukastarehe, hatuwezi tukastarehe.
We cannot be comfortable. We are going to rise up.
Tutainuka.
No matter the comfort.
Haijalishi hiyo starehe,
No matter how good your children could be doing.
haijalishi watoto kwa jinsi wanavyoendelea vizuri.
When your children, the children of your brother, your sister are not well,
Wakati watoto wa ndugu yako na dada yako waendelei vizuri,
they are in addiction of drugs.
wako katika hali ya madawa ya kulevya, hauwezi ukatulia.
You cannot be comfortable.
Amen.
You can't.
Hauwezi.
Those are the Nehemiah generation.
Hicho ndio kizazi cha Nehemia.
They are not self-centered.
Hawajipendi tu.
No.
Hapana.
They look things beyond them.
Wanaangalia mambo zaidi yao.
I want a Nehemiah generation that even if I see what we are doing here,
Nataka kizazi cha Nehemia. Wakati ninapoenda na naona watu wakiendelea hapa,
I want to know what the Church of Christ is doing in Gilgil.
nataka kuona kanisa la Kristo linafanya nini katika mji wa Gilgil.
I want to have a bigger picture.
Nataka kuwa na ile picha kubwa.
I want to have a broader picture.
Nataka kuwa na picha ambayo ni pana.
I don't want just to see my ministry.
Je, nataka kuona zaidi ya huduma.
When another pastor is being attacked by the enemy,
Wakati mchungaji mwingine anapata mapigo kutoka kwa adui, nataka kuinuka na nihisi si starehe.
I want to rise up and feel I'm not comfortable. When I'm an elder in the city
Wakati mama katika mji
and there are some pastors that are suffering, I want to say I'm not comfortable.
na kuna wachungaji ambao wanateseka, nataka kusema ya kwamba sisi starehe. Amen.
God is looking for a people that are not going to be comfortable just because things are well with them.
Mungu anatafuta watu ambao hawatastarehe tu kwa sababu mambo yanaendelea vizuri nao.
There's a man in the Bible who was like that.
Kuna mtu katika Biblia ambaye alikuwa hivyo.
In the book of 2 Kings chapter number 20,
Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 17.
verse number 17. I know all of us like it when we talk of this man called Hezekiah.
Najua mnajua mtu ambaye anaitwa Hezekia.
And every time we really say, oh, Nehemiah was a good man.
Na kila wakati tunasema kwamba Nehemia alikuwa mtu mzuri.
He was added years.
Aliongezewa miaka.
But although he was added years,
Lakini hata kama aliongezewa miaka, huyu mtu alikuwa ni mtu ako na ubinafsi.
this man was a very selfish man. Very selfish.
Alikuwa mtu wa ubinafsi.
I'm sure the sons felt, we wish you died when you fell sick first.
Aha, naamini ya kwamba wanawake au watoto wake walitamani ya kwamba angekufa ile mara ya kwanza.
Yes. Watoto wake. Because his 15 years brought disaster to them.
Kwa sababu miaka 20, 15 alizoongezea zilileta shida kwao.
But if he had died that time,
Kama angekufa wakati huo,
they would have continued reigning.
hawangeendelea kutawala.
Look at this.
Ona hii.
When he sinned against God,
Wakati alimtendea Mungu dhambi,
God sent the prophet.
Mungu akatuma nabii.
And the prophet said,
Na nabii akasema,
behold, the days are coming when all that is in your house and what your fathers have accumulated. Can you imagine? Chochote ambacho uko nacho na kile chochote na ile mali yote vizazi, your forefather who was the kings were there, the others they labored for, has accumulated until this day. They shall be carried away to Babylon because of one man,
kwa sababu ya mtu mmoja,
destroying what generations have gathered.
kuharibu kile kizazi, kile vizazi vimeweza kukusanya.
I decree you shall not destroy what your generation has gathered.
Ninatangaza hautaharibu kile vizazi vimekusanya.
You shall walk with God.
Utatembea na Mungu.
And what your generation has gathered
Na kile kizazi chako kimekusanya,
shall not be destroyed by your existence.
Hakitaharibiwa kwa sababu ya kuwepo kwako.
But there will be more accumulation and multiplication in Jesus' name.
Lakini itakuwa na kuongezewa na kukusanyika katika jina la Yesu.
I should hear a big amen there.
Amen.
I should hear a big amen there.
Amen.
I'm decreeing to your children, they shall not destroy what you have gathered.
Tangazia watoto wako, hawataharibu kile umekusanya. Amen.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
So now the prophecy is coming.
Kwa hivyo sasa, hali inakuja, msururo unakuja.
The prophecy is coming
Samahani, unabii unakuja
that everything will be taken to Babylon.
ya kwamba kila kitu kitarejeshwa Babiloni, hakuna kitakachoachwa.
Nothing shall be left. Verse 9, and this is now after the 15 years that were given to Nehemiah.
Na sasa hii ni baada ya kuongezewa miaka 15.
Verse number 18.
Mstari wa 18.
And they shall take away some of your sons. Hey.
Na baadhi ya wanawako wataondolewa.
Si unajua huyu jamaa angekuwa amekufa 15 years ago, hawa watoto wangeenda kule. Ndio nikasema hawa watoto they wished. Wakati walisikia huu nabii, hata kama haijaandikwa, walisema kafadhali gaka kangeakuite. Fadhali aka kazee kangekuwa kame, hatungepelekwa mateka.
Kangekufa.
May every day of your life add value to your generation.
Na kila siku ya maisha yako iweze kuongeza udhamana kwa maisha yako.
May every day of your life add value to your children.
Na kila siku ya maisha yako iongeze udhamana kwa watoto wako.
May your children rejoice on every day of your existence.
Na watoto wako wafurahikie kila siku ya wewe kuishi.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
So the children here, I'm sure they are regretting.
Kwa hivyo hao watoto hapa najua sasa wanakata tamaa.
Hallelujah.
Amen.
Anaambiwa ya kwamba so they shall be eunuchs. Imagine.
Watakuwa Wayunani.
15 years made them eunuchs. 15 extra years that were given to this man
Miaka 15 ambazo wameongezewa.
resulted to children becoming eunuchs.
Iliweza kufanya hao watoto wakuwe matoashi.
But now the worst thing is verse number 19.
Sasa mstari wa 19.
This one is a very selfish thing.
Hii sasa ni ya ubinafsi.
1, 2, 3. Let us all read together. 1, 2, 3. Aha. What is he saying? Is what? Is it good for the children to be made eunuchs? Is it good for sure for all that has been gathered by the fathers, generations, good? No. Look at this selfishness. He said, it is for what? For he said, will there not be peace and truth at least in what? At least in what?
In my day.
Selfishness.
Ubinafsi.
As long as there's peace in my days,
Mradi tu kuna amani katika maisha yangu.
I don't care what happens to my children.
Sijali kile ambacho watoto wangu watapitia.
I don't care what happens to the other generation.
Sijali kile ambacho kizazi changu kitapitia.
That is not our portion in Jesus' name.
Hiyo sio sehemu yetu katika jina la Yesu.
That's not our portion in Jesus' name.
Hiyo sio sehemu yetu katika jina la Yesu.
We shall live positivity to our generations.
Sisi tutaishi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Compare him and Nehemiah.
Hebu uweze kumfananisha yeye na Nehemia.
Nehemiah is doing well,
Nehemia anaendelea vizuri,
but he feels uncomfortable
ya kwamba anahisi hatatulia
because of his generation that is suffering.
kwa sababu ya kizazi chake ambacho kinateseka.
But this man, he is saying, as long as it is well with me,
Lakini huyu mtu anasema kwa sababu ni salama na mimi niko sawa.
I am comfortable. You have spoken well.
Umeongea vizuri.
He ought to have immediately done like Nehemiah. Take the sackcloth, start mourning, weeping, praying and fasting for his generation.
Angepaswa kufanya kama Nehemia, angechukua mavazi ya gunia, avae, aomboleze, aombe na kufunga.
And God is because God is faithful.
Na kwa sababu sio ati Mungu si mwaminifu.
And because God is faithful,
Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, Mungu angemsamehe.
God would have forgiven him. And at least maybe say, maybe, I'm just saying maybe, God would have said, okay, people will be taken captive, but your children will not be eunuchs. That was better. It was a better option.
Na labda angesema tu, samahani basi watoto wako hawatafanyika matoashi.
Or I will reduce the captivity from 70 years to 30 years.
Ama basi nitaweza kufupisha miaka ya kuwa mateka kutoka miaka 70 ifike 30.
But the Joshua generation,
Lakini kizazi cha Yoshua wako na ile mawazo ya kizazi.
they are generational minded. Amen.
Amen.
We are concerned with the legacy we are leaving behind.
Sisi tunahusika sana na yale mambo ambayo tunaacha nyuma.
Praise the name of the Lord.
Amen.
May your life create positive impact into your generation.
Na maisha yako yakaweza kuacha mambo mazuri katika kizazi chako.
May your children not suffer because of your existence.
Na wanafunzi wako wasiweze kuteseka juu ya mambo yako.
May they become better because of your existence.
Na waweze kuwa bora zaidi kwa sababu ya kuishi kwako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Somebody say, my generation shall experience positiveness because of me.
My generation shall experience positiveness because of me.
Amen.
Kizazi changu kitaweza kupata mambo mazuri kwa sababu yangu.
Hallelujah.
Amen.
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 The Joshua generation are available vessels
Kizazi cha Yoshua ni kile kizazi ambacho ni vyombo ambavyo vinapatikana
to fulfill God's agenda.
kuweza kutimiza ajenda ya Mungu.
Amen. The Bible says God is looking for a man
Biblia inasema Mungu anatafuta mtu
who can stand in the gap.
ambaye anaweza simama kwenye mwanya au pengo
Rest my anger.
na aweze kuachilia hasira yangu.
Rest or stop my anger.
Samahani, aweze kusimamisha hasira yangu.
God is ever, in every generation, God looks for a man.
Katika kila kizazi Mungu hutafuta mtu.
I believe God will find us.
Naamini Mungu atatupata.
Can God find you in your family?
Je, Mungu anaweza kupata katika jamii yako?
When God looks at what you're doing,
Wakati Mungu anaangalia kile unafanya,
when God looks at your commitment in your fam, in the ministry or in the church,
wakati Mungu anaangalia ile kujitolea kwako katika huduma au kanisa,
is he seeing that you are fulfilling the God's agenda in your generation?
je, anaona kama unatimiza ajenda yake katika kizazi?
In our existence here in Gilgil,
Kama kuishi kupatikana kukua kwetu hapa Gilgil,
is God happy about us?
je, Mungu anafurahikia hiyo?
Or we are beating churches right, left?
Ama tunapiga tu makanisa hapa na pale?
Is God seeing us fulfilling his agenda in Gilgil?
Je, Mungu anatuona tukitimiza ajenda yake hapa Gilgil?
Are we fulfilling his agenda in Nakuru?
Je, tunatimiza ajenda ya Mungu katika kaunti ya Gilgil?
Are we fulfilling his agenda in the nation?
Je, tunatimiza ajenda ya Mungu katika taifa?
God is always looking for a people
Mungu milele hutafuta watu
that he can place
ambao anaweza weka
in every generation to carry out his purpose and agenda.
katika kila kizazi waweze kubeba au kutimiza kusudi lake au ajenda yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is why when Saul decided to go against the ways of God,
Ndio maana wakati Sauli alienda kinyume na njia za Mungu,
God spoke to Samuel and told Samuel,
Mungu alinenea Samueli akamwambia Samueli,
I have found a man after my own heart.
nimepata mtu ambaye ana moyo ulio sawasawa na wangu.
And that man will fulfill my purpose and my agenda.
Huyo mtu ataweza kutimiza kusudi langu na ajenda yangu.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
May you be found in your time.
Na upatikane kwa wakati wako.
May you be found in your time.
Upatikane katika wakati wako.
May you be found in your time
Upatikane katika wakati wako na katika majira yako.
and in your season. Hey!
Yes.
Hallelujah. May you be found in your family,
Hallelujah. Na upatikane katika jamii yako,
in your season.
katika majira yako.
There are people, even if you look at any generation and even look at families,
Kuna watu angalia katika kizazi chochote kile au kama katika jamii.
you find there are people who existed and left that family worse than they were.
Utapata kunao watu waliishi na wakaacha hiyo jamii ikiwa mbaya zaidi kushinda vile ilivyokuwa.
Maybe the fathers had brought the nation, that family to this level.
Labda mababu walikuwa wamepeleka hicho kizazi kufikia mahali fulani, kiwango fulani.
But other people rise up
Lakini kuna hao watu wengine wakainuka na wakawarudisha nyuma,
and they take them back. Like the way it was with Hezekiah.
jinsi vile ilivyokuwa na Hezekia.
The fathers had taken the generation so far,
Mababu wamepeleka kizazi mbali,
but he returned them back.
lakini aliwarudisha nyuma.
Even in families, you find progress.
Hata katika jamii unapata kuna ile kuendelea, lakini katika kiwango fulani kizazi kinaweza inuka
But at a certain level, a generation can rise that takes that generation back again
ambacho kinarudisha hicho kizazi nyuma tena katika hali ya maskini, katika hali ya kulaaniwa,
into poverty, into curses, into ways of not walking with God.
katika njia ambazo si za Mungu.
That is not our portion in Jesus' name.
Hiyo sio sehemu yetu katika jina la Yesu.
That's not our portion in Jesus' name.
Hiyo sio sehemu yetu katika jina la Yesu.
In our time, we shall take our generation ahead.
Katika wakati wetu tutapeleka kizazi chetu mbele.
And I feel some good news.
Na ninahisi habari njema.
No matter where your generation was stuck,
Haijalishi mahali jamii kizazi chako kilikuwa.
you are the person to take them forward.
Aha, amen. Ni wewe ndiye utakayeisongesha mbele.
Hey!
Amen.
Somebody say, I am unstucking my generation.
I am unstucking my generation.
I am unstucking my generation.
I am unstucking my generation. Ni mimi ninayekwamua kizazi changu. Amen.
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 No matter how they were,
Haijalishi jinsi walivyo.
I decree and declare it is different with your children.
Tangaza na kukiri. Itakuwa tofauti na watoto wako.
I decree and declare it is different with your children.
Tangaza na kukiri. Na tofauti na watoto wako.
You are moving forward in Jesus' name.
Unasonga mbele katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nehemiah, what Nehemiah was fulfilling that hour.
Aha, kile Nehemia alikuwa anatimiza katika lisaa lile.
And there is always something I think, that one is not recorded, but I always think.
Aha, na kuna kitu kile huwa nafikiria ingaje hakijaandikwa.
I don't think it was the first time for Nehemiah to pray and fast.
Sidhani ilikuwa mara ya kwanza kwa Nehemia kuomba na kufunga.
Although he was in Citadel,
Hata kama alikuwa kule Citadel, hata kama alikuwa kule,
although he was there, I believe he seems to be a man that was really close and walking with God.
huwa naamini ya kwamba alikuwa ni mtu alikuwa na ukaribu sana na Mungu.
He never forgot himself, irrespective that he's not in Jerusalem.
Hakuwahi jisahau. Aha, bila ya kujua, haijalishi kama hakuwa Yerusalemu.
But he was still walking with God.
Lakini kumbuka ya kwamba alikuwa anatembea na Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, what he did is what was spoken in what I read in the morning.
Kile alifanya, kile kilinenwa na kile ambacho nilisoma asubuhi.
What he did is what I read in the morning in Jeremiah 29 verse 10. 29:10.
Kile alifanya ni kile nilisoma asubuhi katika Yeremia 29 mstari wa 10.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Jeremiah 29:10.
Yeremia 29 mstari wa
For thus says the Lord, after 70 years are completed at Babylon, I'll visit you and perform my good work towards you. Hallelujah.
Hallelujah.
I'll visit you.
Nitawatembelea.
After how many years?
Baada ya miaka ngapi?
70 years.
70.
Listen to me.
Nisikize.
In the Kairos time of God,
Katika wakati wa Kairo wa Mungu,
the Kairos time of God is God's fulfillment time.
wakati wa Kairo inamaanisha kwamba ni wakati wa utimilifu wa Mungu.
So anytime when God wants to manifest
Kwa hivyo wakati wote Mungu anataka kujidhihirisha
and to fulfill a certain prophetic word
na kutimiza neno fulani la kiunabii sana,
or fulfill what he promised his people,
ama kuweza kutimiza kile ambacho aliahidi watu wake, kuweza kukomboa watu, kubadilisha watu, kutenda matendo lake, anatumia watu.
to deliver people, to change people, to do his word, he uses men. That's why the Bible says, I'm looking for a man.
Ndio maana Biblia inasema kwamba ninatafuta mtu.
Because anytime, look at the Bible, the whole Bible, anytime when God wanted to fulfill his word, he looked for a man.
Kwa sababu wakati wote, hebu angalia katika Biblia, wakati wote Mungu alikuwa anataka kutimiza neno lake, alikuwa anatafuta mtu.
Because God partners with man to fulfill his mandates.
Kwa sababu Mungu huungana pamoja na mtu ili kuweza kutimiza mandate yake.
So after 70 years, hallelujah.
Kwa hivyo baada ya miaka 70, haleluya, tusome,
Let's read that so that you see my good word towards you and cause you to return to this place. Where? Jerusalem. Are we together?
tuko pamoja.
Uh-huh. After 70 years,
Baada ya miaka 70 nitawarejesha hapa
I'll bring you back here and I'm going to do my good word.
na nitaenenda kufanya kazi yangu njema au nzuri.
Now, Nehemiah is repairing the walls after 70 years of prophecy.
Aha. Nehemia sasa anajenga ukuta baada ya miaka 70 ya kutolewa unabii.
That is where now he's coming to repair the walls.
Ndio maana sasa, ndio wakati huu anarudi kuweza kujenga ukuta.
Isaiah 44 verse number 26.
Isaia 44 mstari wa 46, Biblia inasema,
The Bible says, who confirms the word of his servants, and performs the counsel of the messenger, who says to Jerusalem, you shall be inhabited, to the cities of Judah, you shall be built, and I'll raise up her waste places. Hallelujah.
Amen.
Now, Nehemiah is fulfilling this prophetic word.
Naye Nehemia sasa anatimiza hili neno la kiunabii.
He comes to rebuild the wasted places.
Anakuja kujenga mahali ambapo paliharibika.
He comes to rebuild the wall.
Anakuja kujenga tena ukuta.
May God raise up somebody here to fulfill what he wants to do in a family.
Mungu aweze kuinua mtu hapa ambacho unaenda kutimiza kile ambacho unataka katika jamii yako.
May every wasted place in your family,
Mahali popote ambapo pameharibika katika jamii yako,
may God use you to rebuild those wasted places.
Mungu aweze kutumia kuweza kujenga palipobomolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
May God restore those children.
Mungu aweze kurejesha hao watoto.
May God restore your cousins.
Mungu aweze kurejesha mabinamu yako.
May God restore your cousins.
Mungu aweze kurejesha mabinamu wako.
May God restore your fathers.
Mungu aweze kurejesha baba zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the time of God has come
Kwa sababu wakati wa Mungu umefika kuweza kuleta urejesho.
to bring restoration.
Haleluya.
And God is looking for a man.
Na Mungu anatafuta mtu.
The Nehemiah generation, I mean the Nehemiah generation,
Kizazi cha Nehemia
they are people that restore the broken walls in families and generations.
ni watu ambao wanajenga ukuta ambazo zilizobomolewa katika jamii na vizazi.
Hallelujah.
Haleluya.
And I want to believe and I decree and declare,
Na sasa nataka kutangaza na kukiri.
anybody, any one of us that will follow the word of the living God,
Mtu yeyote ambaye atafuata neno la Mungu aishie, anatembea na Mungu, amue kutafuta uso wa Mungu.
decide to walk with God, decide to seek the face of God, every broken wall in your family will be rebuilt.
Amen. Kila ukuta ambapo umebomoka katika jamii yako utajengwa upya. Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Whatever has been destroyed in the past,
Haijalishi iliweza kubomolewa hapo nyuma, kila adui amefanya hapo nyuma,
whatever the devil has done in the past, it's your time to rise up as a Nehemiah generation
ni wakati wako kuinuka kama kizazi cha Nehemia
and rebuild back again
na kujenga upya tena
the Nehemiah generation.
kizazi cha Nehemia.
Hallelujah.
Haleluya.
That is my prayer this day,
Hilo ndilo ombi langu leo,
that we become part of the Nehemiah generation
ya kwamba tutakuwa kizazi cha Nehemia
that are able to do things and rebuild walls.
ambao wanaweza kufanya mambo na kujenga ukuta upya.
And as we do that, the last point is
Na tunapofanya hivyo, kipengele cha mwisho ni
that the generation, the Nehemiah generation is not easily distracted.
kizazi cha Nehemia hakiwezi kikapotea.
Refuse to be distracted.
Kataa kupotea, kwa sababu najua
Because I know distraction, distraction.
vizuizi. Kataa kuzuiliwa.
Don't allow anything to distract you from your focus.
Usikubali kitu yoyote iweze kuzuiliwa kutoka kwa mtazamo wako.
And the other day I told you people,
Na siku nyingine niwaambie nyinyi watu,
I told you some of you,
niliwaambia wengine wenu,
the assignment you have in your family is so tough.
sorry.
The assignment you have in your family is so tough.
Ile kazi ambayo uko nayo katika jamii yako ni ngumu sana,
Because you are destroying what was built by 3 generations in the past.
kwa sababu unaharibu kile ambacho kilijengwa na vizazi tatu pale nyuma,
And the devil would like to bring distractions in your mission.
na shetani anataka kuleta vizuizi katika mishoni yako,
But we are going to make it in Jesus' name.
lakini tutaweza kushinda katika jina la Yesu.
We are going to accomplish in Jesus' name.
Tutaweza kushinda katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nehemiah knew that.
Kwa hivyo Nehemia alijua hivyo
And he never allowed anything to distract him.
na hakuwahi kubali vizuizi vyovyote.
Tobias came
Tobia pia hivyo na timu yake, lakini aliweza.
and with his team, but he made it. I decree and declare today, no Tobias will stop you.
Tangaza na kukiri leo, hakuna Tobia ambaye atakusimamisha.
No Tobias will stop you.
Hakuna Tobia ambaye atakusimamisha.
You shall make it in Jesus' name.
Utaweza katika jina la Yesu.
I love the words in Nehemiah 6 verse number 3.
Napenda katika maneno katika Nehemia 6:3.
6:3. The Bible says, so I sent messengers to them.
Biblia inasema
Hallelujah. These guys now are calling him to a meeting.
huyu jamaa sasa ameuita katika mkutano.
These people were calling him to a meeting.
Hao watu walikuwa waliitwa kwenye mkutano.
The Tobias team.
Hiki kikundi cha Tobia.
But they were calling him so that they can kill him.
Lakini walikuwa wanamuita ili waweze kumuua.
We now destroy every council, every sitting that wants to destroy your generation and your mission.
Tunaharibu kila kikalio chochote, kila watu ambao, kila kusanyiko ambalo linakusanyika ili liweze kuharibu kizazi chako.
Usifikirie ya kwamba ni kila mtu anakufurahia kwa familia. Vile umemaliza uchawi wao, vile umemaliza nguvu zao, na wamekuwa wakinawiri kwa nguvu za kipepo, na wewe hapa umeinuka, unadhioma, unaongea na unaharibu na kubomoa. Usifikirie wanafurahi, lakini tunatangaza hawatakumaliza.
Amen.
Hawatakumaliza.
Amen.
Lazima utafaulu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So these people, they were calling him to destroy him.
Hao watu walikuwa wanamuita ili waweze kumharibu.
But this is what he said.
Lakini hivi ndivyo alivyosema.
Go and tell them this.
Enda uambie hivi.
I am doing a great work.
Mimi ninafanya kazi kuu.
Somebody say, I am on a great mission.
I am on a great mission.
Somebody say, I'm on a great mission for my generation, for my family.
I am on a great mission for my generation, for my family.
I will not be distracted.
I'll not be distracted.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumekataa, hatusimamiki.
Amen.
Hatusimamishwi, hatusimamiki.
Amen.
Tutasonga mbele, tutamaliza assignment.
Amen.
Tutamaliza kazi ambayo tumewekewa.
Amen.
We have come from too far to stop.
Tumetoka mbali sana, tuwezi zuilika.
You have come from too far to stop.
Umetoka mbali sana kuweza kusimama.
You have done so much to be distracted.
Umefanya mambo mengi sana ya kwamba usizuiliwe.
Keep on moving. Finish your assignment.
Endelea kufanya kazi, maliza kazi yako, maliza kazi yako.
Finish your work. Finish your work.
Maliza kazi yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
I am doing a great work so that I cannot come down. Hallelujah.
Ninafanya kazi kubwa sana ya kwamba siwezi nikarudi chini.
I cannot come down.
Siwezi nikarudi chini.
Ambia mwenzako sishuki hata kidogo.
Sishuki hata kidogo.
Hatutashuka jameni.
Amen.
Hatutashuka.
Hallelujah.
Hatutashuka.
Amen.
Tunajua kile tunafanya na tutaendelea.
Amen. Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
We must overcome every intimidation in your mission.
Tunafaa kuja kinyume na kila hali yoyote ya kudunishwa.
Tunakataa, hakuna kukutudunisha kutatuweka chini.
Amen.
Hata waseme nini, tutasonga mbele.
Amen.
Hata tufanye tuseme nini, tutaendelea.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
I remember one time
Nakumbuka wakati mmoja, wakati niliokoka,
when I got saved, I went in one of our meet in one of our families.
nilienda kwa jamii yetu moja.
And when I went there,
Na wakati nilienda pale,
I went and said, I know this is what God is doing.
nilienda nikasema, ninajua hiki ndicho Mungu anafanya.
I know this will happen.
Najua hii itafanyika.
One of the ladies, a lady, sitaki kusema, if I say a mother or a sister, utajua pengine, utaanza kufikiria. One of the ladies,
Dada mmoja
she laughed sarcastically.
akacheka na madharau.
Sasa akaniita hii jina yangu, eh? Akaniita jina yangu. Njenga kaniogeragia, eh. Unaona hiyo madharau? Those were about 20 years ago. I am still here, I am standing. I am destroying, I am building.
Hiyo ni
I am uprooting and planting.
miaka 20 iliyopita, bado ninasimama, ninang'oa, ninapanda.
Hey! Hallelujah! No matter the intimidation,
Haijalishi hali ya kudunishwa, hatutakata tamaa, hatutakata tamaa, hatutakata tamaa.
we are not going to give up. We are not going to give up. We are not going to give up. We shall keep on moving.
Tutaendelea na kusonga, tutaendelea na kusonga.
We shall keep on moving. I came to let you know you are the Nehemiah generation.
Nikuja kukujulisha wewe ni kizazi cha Nehemia, wewe ni kizazi cha Nehemia.
You are the Nehemiah generation. You are moving forward.
Unasonga mbele, unajenga ukuta.
You are rebuilding the walls.
God will use you.
Mungu atakutumia.
You are the person to be used of God.
Wewe ni Mungu ambaye utatumiwa na mtu, utumiwa na Mungu.
God knows you are there in that marriage.
Mungu anajua utajenga tena ndoa.
God knows you are in that family.
Mungu atakuwa katika hiyo jamii.
God knows you are here at such a time.
Mungu anajua kwamba uko hapo kwa wakati kama huu.
The way God used Nehemiah on the 70th year,
Jinsi vile alivyotumia Nehemia katika mwaka wa 17.
70th year,
Samahani, katika mwaka wa 70.
even we declare today what God wanted to do in 2026 in our marriages, God will use us to fulfill his agenda in the name of Jesus.
Natangaza hata leo, kila Mungu anataka ufanye katika 26 katika ndoa zetu, Mungu atatutumia kuweza kutimiza ajenda yake katika jina la Yesu.
What God wanted to do in 2026 in Kenya, we are there.
Mungu anajua anataka kufanya katika mwaka 26 katika nchi ya Kenya.
God will use us
Mungu atatumia
and it shall be done
na itatendeka
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
The Nehemiah generation.
Kizazi cha Nehemia,
That's the generation that will raise and take this nation to another level.
hicho ndio kizazi kitainuka na kupeleka hii nchi katika nyanja nyingine.
It doesn't matter whether this nation has been messed up.
Haijalishi kama hii nchi imeharibika.
Hey, there's a generation that will make the broken walls.
Kunacho kizazi ambacho kitaweza kujenga
The walls of economy will come back to life.
kuta za uchumi zitaweza kujenga tena kuja ikuwa mzuri.
The walls of our children, of our Gen Z, will come back to shape again.
Ni kuta za watoto wetu Gen Z zitakuja na zijengeke tena. Amen.
The lost generation will come back to life again.
Kizazi kilichopotea kitakuja katika uzima tena.
We are the Nehemiah generation.
Sisi ni kizazi cha Nehemia.
We are not intimidated.
Sisi
We are not going to come down.
hatutarudi chini.
We are not going to come down.
Tutashuka chini.
We are not going to compromise.
Sisi hatutakubaliana.
We are not going to enter into associations.
Sisi hatutakubaliana.
We shall stand as a church
Tutasimama kuweza kusema ndio,
to fulfill the mandate of the church.
kuweza kubadilika, kuweza kutimiza mandate ya kanisa
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Somebody bow down your head.
Tuingie
Tell God to help you to become, to take your position as a Nehemiah generation.
inamisha kichwa chako. Pia Bwana akufanye ukuwe kizazi cha Nehemia.
You know, talk to God, talk to God now.
Unajua, unajua, unajua.
Talk to God.
Inamisha kichwa chako.
Tell God, I want to take my position.
Ambia Bwana, nataka kuchukua nafasi yangu.
I am going to take my position.
Nataka kuwa katika nafasi yangu.
I am going to stand as a Nehemiah generation.
Nataka kusimama kama kizazi cha Nehemia.
What God wants to do in my time, I am available.
Kila Mungu anataka nifanye katika wakati wangu. Mimi napatikana.
God, use me.
Bwana nitumie katika kujenga ukuta.
Use me, Lord. Use me, Lord.
Nitumie Bwana.
Use me, Lord.
Nitumie Bwana.
Use me, Lord.
Nitumie Bwana.
What you want to do in my family, in the ministry, in Kenya, in my time.
Kila unataka nifanye katika jamii yangu, katika huduma, nchi ya Kenya, katika wakati wangu, nitumie Bwana.
Use me, Lord. Use me, Lord.
Nitumie Bwana.
I am available. I am available.
Nimepatikana.
I am available.
Ninapatikana.
I am available.
Napatikana.
I am available.
Ninapatikana.
I am available.
Ninapatikana.
In the name of Jesus.
Ninapatikana katika jina la Yesu.
I am here, Lord.
Ndio, niko hapa Bwana.
Somebody tell God, I'm here, Lord.
Utuambia Mungu, niko hapa Bwana.
I'm here, Lord.
Niko hapa Bwana.
Use me now.
Nitumie Bwana.
Use me now.
Nitumie Bwana.
Use me now.
Nitumie sasa.
Shakatarabazeketaya.
Ndio Bwana.
Mazelera kandarababoria.
Yes, Lord.
Rikanderebashanda.
Yes, Lord.
Rimakantererezaya. Use me, Lord.
Nitumie Bwana.
Use me, Lord.
Nitumie Bwana.
Use me, Lord.
Nitumie Bwana. Shaka.
Shetarabagarush.
Hey, yes, Lord.
Shentererebosh.
Yes, Lord.
Rikaribabosh aradayanda.
Yes, Lord.
Sheterimazeria. Use us, Lord.
Tutumie Bwana.
Use us, Lord.
Tutumie Bwana.
As individuals,
Ndio kama watu binafsi, kama kanisa, tutumie Bwana.
as a church. Use us, Lord. Use us, Lord.
Tutumie Bwana kwa wakati wetu.
In our times. Use us, Lord.
Tutumie Bwana. Hey.
Shekaraba shetarababush.
Yes, Lord.
Masheteriandorobosanda. Rikayandereba sherebaganda.
Yes, Lord.
Rintarabo seketeria.
Yes, Lord.
Rikanderebo sheribagandiriba.
Yes, Lord.
Handiri kanterezaya.
Yes,
Rokezena bozakayanda.
Yes, Lord.
Mazeketeri na razia.
Yes, Father.
Sherida kuntirizaya. Repozi na intaridia.
Yes, Lord.
Reketeri mazena.
Yako.
Sherida kandurubuza. Use us, Lord.
Tutumie Bwana.
Use us, Lord.
Tutumie Bwana.
Help me, Lord, that I not leave any stone
Nisaidie Bwana. Hata jiwe lolote.
on the ground.
Ndio Bwana.
I'll rebuild my walls
Nitajenga ukuta zangu kwa wakati wangu.
in my time. Shekabazena kataya. Ori masetari darazeria.
Oh, my Father.
Rekantereba shanderebos.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Riantorobozaya rabikantorezaya.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Oh Jehovah, use us, Lord.
Tutumie Bwana.
Help us, Lord, to finish our assignment, to finish your agenda,
Tusaidie Bwana kumaliza kazi yetu, kumaliza ajenda yako,
to manifest in our purposes.
kudhihirika katika makusudi yetu.
Help us, Lord.
Tusaidie Bwana.
I feel somebody tell God to help you come out of any slumber. If there's any place you felt like you had gone to slumber, neglecting the rebuilding of the wall, tell God to help you now.
Ambia Bwana kusaidie sasa.
Tell God, God, I'm coming up.
Ambia Bwana uanze kuinuka tena.
I'm coming out now, Lord.
Natoka sasa.
Anywhere you feel you had gone to slumber,
Wakati mahali popote unahisi umelala,
in building your wall, in doing your assignment, in changing your generation,
katika kujenga ukuta zako, kufanya kazi yako, kuweza kubadilisha kizazi chako.
tell God, help me, Lord, to arise again.
Ambia Bwana, nisaidie Bwana. Hakuweza kutambua tena.
Yeyote ambaye alikuwa amefifia, ambia Bwana akusaidie.
Oh God,
Yeyote ambaye alikuwa amevunjika moyo, inuka mara tena.
name of Jesus.
Inuka mara tena.
Yes, Lord.
Jitie nguvu.
Ndio Bwana.
Simama imara.
Ndio Bwana.
Wewe ni mshindi.
Yes, Lord.
Inuka tena.
Yes, Lord.
Jitie nguvu, mtu wa Mungu.
The name of Jesus.
Kuna kazi iko mbele yako. Mungu anakuvika nguvu mara tena za kumaliza kazi ambayo amekupatia, kumaliza ukombozi ambao umeanza katika kizazi chako.
Ndio Bwana.
Jitie nguvu mara tena.
Oh, yes.
Inuka mara tena.
Ndio Bwana.
Simama imara.
Yes.
Wewe ni mshindi.
Oh, yes.
Tutamaliza kazi.
Amen.
Tutamaliza.
Hallelujah.
Tutamaliza.
Hallelujah.
Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako, simama,
Ndani yako simama,
jitie nguvu,
simama, umshindi
tawala,
tawala
una kibali, msaidizi wako.
ndani yako.
Tutasimama, tutainuka, tutatawala.
Yes, Lord. Hallelujah.
Tuna kibali mbele za Mungu.
Amen.
Msaidizi yuko pamoja nasi.
Amen.
Tutamaliza jukumu letu
Hallelujah.
katika jina la Yesu.
Amen.
Unaweza kuwa hapa haujaokoka. Tunakupa nafasi hii ukuje kwa Yesu. Kuna kazi, huwezi kubadilisha maisha yako. Unaweza kuwa kwamba hupendelei hata mambo vile yanaendelea katika maisha yako.
The Nehemiah generation begins by coming back to God.
Kizazi cha Nehemia kinaanza wakati unarudi kwa Mungu.
If you're not born again,
Kama haujaokoka,
we want to give you an invitation to Christ.
ningependa kupa wakati uweze kuja kwa Kristo.
Are you there? You're not born again.
Kama uko hapo na haujaokoka,
And you can come forward and give your life to Jesus.
unaweza kuja mbele upeane maisha yako kwa Kristo.
Father, we thank you.
Baba, tukushukuru.
Lord, we thank you because of your word. Even those that are watching us online,
Baba, tukushukuru kwa sababu ya neno lako, hata kwa wale ambao wanatutazama katika mitandao,
as they give their lives to you,
wanapopeana maisha yako kwako, na wapeana kwako.
we commit them before you. And now, church, let us pray with them. Let's say, Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, I come to you.
Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, I come to you.
I am a sinner.
I am a sinner.
Forgive me.
Forgive me.
Write my name in the book of life.
Write my name in the book of life.
Make my life new.
Make my life new.
Help me to change.
Help me to change.
Rebuild my life and rebuild my generation.
Jenga maisha yangu upya.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Let's appreciate the Lord in the house.
Tuweze kushukuru